Halafu chukizo la uharibifu linafutika. Unalijua chukizo la uharibifu? Kumpinga Mungu wakati unajua ni Mungu. Unajua kabisa ni Mungu, lakini unasema sikubali. Hilo Mungu sasa anafanya nini? Anafuta. Simama tumshukuru Mungu. Naomba kila mmoja mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lisujudiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninasikia furaha, ninasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuhimidi kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Wewe ni Bwana, mapenzi yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno. Nasikia furaha ya ajabu kwa jinsi ambavyo umeonekana kwetu. Asante Baba kwa ajili ya faida na thamani ya kuweka taa juu ya kiango ili wote waione. Baba, nasikia kushangilia, nasikia kutukuza kwa jinsi ambavyo umeonekana. Naomba wimbo wa kupokea ujumbe. Jina lako kwa ajili ya karamu ya kuweka taa juu ya kiango, nalibariki jina lako naposhiriki karamu hii ambayo tayari ndo taa ambayo inawekwa juu ya kiango. Napokea uzima, napokea uponyaji na kila aina ya mshale ndani yangu unahukumiwa kwa damu ya Mungu mwenyewe, na waovu wote wanahukumiwa na hii karamu kwa damu ya Mungu mwenyewe, kama vile ambavyo Hamani alihukumiwa na yule Hamani ambaye alikuwa amenikaribia kuanzia sasa hivi ana na hii karamu kwa damu yako imekuwa.
Umekuja mwenyewe.
Kwa ajili ya ibada ya kesho kule uwanja mtakatifu. Waimbaji vipi? Mnaenda?